Ni Alhamisi ya tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru kwa kutuchagua, usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Lakini kikubwa, acha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho utakisikia kupitia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, tukianza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika marufuku, waziri mkuu azuia matumizi ya mabaunsa, magari binafsi yenye nembo ya serikali kwa wakuu wa mikoa na wilaya. Habari ni katika ukurasa wa 4. Tamu chungu bajeti yaanza leo, petroli diesel bei juu. Habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika vita ya corona yahamia kwenye mabaa, namna gani? Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika sheria ya bana zaidi bodaboda, abiria wote kufunga mikanda. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika BOT kuzima mfumo wa miamala leo. Habari katika ukurasa wa 6. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi ni mwili wa Mfugale kuagwa mikoa mitatu. Habari katika ukurasa wa 4. Jinsi mganga wa jadi alivyojipatia milioni 27. Habari katika ukurasa wa 3. Unavyoweza kupata hati ya kiwanja kwa siku moja, limeandika Mwananchi. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Jipatia nakala yako gazeti la Mwananchi usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tutazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe limeandika bima ya afya sasa bure kwa wasio na uwezo. Waziri Mkuu Majaliwa aeleza namna serikali itakavyotenga mabilioni ya fedha kulipia wenye sifa. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Uhuru likiandika siri ya mapato TRA kupanda maradufu siku 100 za Samia. Habari katika ukurasa wa 3. CCM yataka utekelezaji wa vitendo taasisi za serikali. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mpango aihakikishia Ufaransa ushirikiano. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini gazeti la Uhuru limeandika Wizara ya Afya Zanzibar yapokea msaada vifaa tiba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika vigogo NEMC wafutiwa mashtaka utakatishaji fedha. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini kumbuka Uhuru lenyewe limeandika 14.7% wa Tanzania wanaotumia matibabu ya bima ya afya nchini. Jipatia nakala yako ya gazeti hili usome kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Tukiachana na gazeti la Uhuru, tulitazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni sheria 13 kufumuliwa kusukwa upya bungeni. Wanaoendesha magari wakizungumza na simu kubanwa kisheria. Ipo sheria ya bima ya sheria, lengo ni kuongeza tija wakati wa utekelezaji wake. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa wafunda wakuu wa mikoa makatibu tawala. Habari katika ukurasa wa 4. Judith Laidha UWT Longido tumesimama na Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 7. Askofu Shoo aongeza nguvu vita ya corona. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika JKCI yachaguliwa kuwa kituo cha mafunzo cha magonjwa ya moyo. Habari katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Majira. Gazeti Uhuru la kila siku, jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe likiandika samaki wa Magufuli, serikali ya kuna kichwa, mtihani kumlipa aliyeshinda kesi. Habari katika ukurasa wa 2. Nyungu nyumbani kisha hospitalini. Habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa waonya MRC kuendekeza kula walinzi binafsi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini yaliyomo Nipashe limeandika ujumbe uliomo katika barua ya rais bungeni. Habari katika ukurasa wa 3. Magereza yaja na mkakati kupunguza msongamano. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia bilioni 2.3 kutoa vifaa elimu ya COVID-19 kwenye baa. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Muswada wabainisha ajira 15,000 katika bomba la mafuta ghafi. Habari katika ukurasa wa 4.
Rais Samia amlilia mhandisi Mfugale, habari katika ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na katika michezo, Nipashe limeandika Yanga yatishwa na Morrison Miquissone, habari katika ukurasa wa 24. Tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe likiandika mapya zaidi ubadhirifu jiji, mashine 565 za kukusanyia mapato, printa 182 za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam zayeyuka, halmashauri yadai zilipotea mikononi mwa wakala wa kukusanya mapato, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa wananchi wamepokea vizuri bajeti 2021-2022 ili kuhakikisha inatoa matokeo, asema serikali itaimarisha matumizi ya mifumo ya kielektroniki, habari katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika waparungu wakuu wa mikoa makatibu tawala kushughulikia ubadhirifu, habari katika ukurasa wa 5. Sheria 13 zarekebishwa kurahisisha utekelezaji wa mradi wa bomba la EACOP, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango azungumza na mwenyekiti maseneta wa Ufaransa, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti la Jamvi la Habari likiandika JKCI ichaguliwa kuwa kituo cha mafunzo mfumo wa umeme wa moyo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia burudani limeandika Busta Rhymes Diamond ni Michael Jackson wa Afrika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini michezo kimataifa, Serena Williams ashindwa kuendelea na mchezo kisa maumivu ya mguu, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Jamvi la Habari. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tutazame sasa kurasa za michezo na burudani katika magazeti ya michezo leo, tukianza na gazeti la Sports Extra Alhamisi ya leo lenye limeandika Yanga yawekewa nusu bilioni, Simba afe ni mzuka wa Manji GSM, kisa Morrison Nabi afumua kikosi Yanga, England yaweka rekodi kabambe, mwamuzi Simba na Yanga mbabe kinoma, Luis Saido wa kuchungwa Kariakoo Derby, Simba wataka kombe uwanjani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Simba 7 tu wanatosha, tizi la Morrison Balaa Babla asema hawaponi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Nabi we thubutu, matajiri Yanga wajifungia, Ninja apewa mikoba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbuka ni kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga utakaopigwa Jumamosi saa 11 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni saini ya Mbappe yasakwa kila kona, Villa wameweka mguu kwa Jack Grealish. Habari ni katika ukurasa wa 18. Rashford amsha popo kisa Sancho. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako gazeti la Mwanaspoti ili usome kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo tuna ya udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali, ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Naitwa Sheikhani Mzee, na tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa muda wako.